Hello majamaa wangu wa Busia, presenter BM hapa. Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Na leo tumeamua kufanya interview nyingine, style nyingine tofauti tunafanyanga. So kwanza kitu cha kwanza nasema mafans wetu muendelee kusupport na muendelee kutembea na sisi. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimeleta mgeni, huyu kijana mnamjua ni kijana wa Busia anaitwa Chokora. Huyu kijana alivunja rekodi, alitembea kutoka Busia mpaka Bondo. So nataka tupatane na huyu kijana tupige naye story. At least tujue safari yake ilikuwa aje, changamoto ilikuwa gani. So wacha tuchukue kijana wetu. Oya, oya.
Ah, bien bien.
Semaje mzito?
Poa poa, ibuka hata simu. Eh, bien.
Uko fiti?
Niko fiti mtu wangu.
Sisi ndio hawa bana.
Eh, venye ulisema nikuje Busia Vibe Show.
Wacha kwanza. Nilikwambia ukuje Busia Vibe Show.
Hapa Loud Pass.
Loud rap.
Ah, loud yani ulimi nzito mtu wangu.
Ulimi ni mzito. So mimi niko mimi niko fiti.
Otherwise nimedonjo.
Nafurahia umeweza kufika.
Nimefika.
So niliona pale kwa mtandao safari tu Bondo tu Bondo tu Bondo.
Vile nilisema, vile nilisema.
Ndivyo ulisema. Ndo nataka at least tuguzie kwa story ya Bondo tujue story ya Bondo ilikuwa aje, si ndio?
Otherwise mimi kitu naweza sema Brayo, stay tuned na nimefika Vibe Show kuambia hiyo story.
Story ya Bondo, si ndio?
So my guys bana, nishafika Vibe Show at least kuambia story ya Bondo.
Ya Bondo.
Jani kwa rahisi, si hata nyinyi mnajua tulitumia 2 days and a half ndio tufike Bondo kwa grave ya Rao. Otherwise, si niingie kwanza.
Tukiingianga sasa, napiga tu story polepole tukiingia.
Eh, Saa haina shida, hapa ni nyumbani.
So hapa ni nyumbani.
Eh, eh, eh,
Feel free, feel at home. So niko na maswali hapa hivi.
eh,
Ningependa tuweze kuzungumza na wewe. Swali ya kwanza ni nini kilikufanya uamue kutembea kutoka Busia hadi Bondo?
Unasemaje Brayo? Kitu ya kwanza, si mnajua mimi sina pesa kwanza.
Wewe ni hauna pesa.
Chokora Busia ana pesa as usual vile mnajua. Na siwezi uza shamba, sina shamba ya kuuza kwanza. Na baba, unajua Raila Amolo Odinga before dead alikuwa anatupigania sisi.
Sisi kama watu wa Busia.
As usual ulikuwa unaonanga venye anahesabu marisasi. Anasema 1 2, hizo ni marisasi. Unaona? Sasa mbona mimi kama sina uwezo wa kumlipa kifedha, nitampea heshima gani? Nikakaa chini nikasema heshima inaweza mpea ni kutembea tu kwa mguu mtu wangu.
Oh, gari zimekuja tu.
Hakuna kupanda gari. Hizi gari zimekuja tu. Na kwamba ametupigania hata kabla hizi gari ziingie. So this is the reason nilifanya nikatembea kwa mguu.
Wasema ulitembea kutoka Busia mpaka Bondo kwa mguu.
Na Raila pia ni kiongozi mwingine mkubwa zaidi Afrika mzima. Sasa there's no need ya kusema ati nitembee nipande gari, sijui nipande pikipiki. Mimi lift zilikuwa zinakuja. Si uliona kwa safari yangu lift zilikuwa zinakuja.
Niliona lift zilikuwa zinakuja.
Lakini sikuwa nachukua lift.
Haukuwa unachukua lift.
Maana nilitaka kutumia heshima ya Gwamba. Gwamba mali yako aone huyu chokora ametembea with no cheating.
Kuvunja rekodi.
With no cheating nilikanyaga Bondo. Na kama wewe ni mtu kama wewe usema ukweli, wewe ulikuwa binadamu wa kawaida. Zile vitisho nilipokea tarehe 2 tarehe 3 ndio niingie Bondo. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Lakini nilidonjo. Aya, nilifika mtu wangu.
Na hiyo safari yako ilianza saa ngapi na mlichukua muda gani kufika Bondo?
I think asubuhi morning tarehe 3 safari yangu ilianza asubuhi pale Busia boda.
Busia boda.
Kuna baadhi ya watu walikuwa walishuhudia na safari ilianza saa 12. After saa 12 safari tulienda kuanzia saa 12 tukaenda one stop border tukakula lunch Bumala. Tukitembea na mafans walikuwa wanashuhudia kwa njia.
Na ulikuwa live?
Nilikuwa live, nilikuwa live kila platform na walikuwa wanaona TikTok, FB kila ki. Hiyo stop border yangu nilisimamia Bumala. Kutoka Bumala sikulala hiyo siku day one. Day one nikaenda hadi Ugunja. Tukapumzikia Ugunja. Tukalala Ugunja day one hiyo. But kuna changamoto tulipitia hapo Ugunja but
Changamoto utasema tu mbele ndio tumeanza.
Ndio tumeanza. Otherwise tulifika Ugunja na tukalala fiti. The next day tukaamuka. Tukaanza safari tena day 2 tukalala Bondo Town. Na mnajua Bondo Town hadi kwa baba sio karibu.
Sio karibu.
Tena tukaamuka the second day ya day English pia ni ngumu.
Sasa tulia kwanza, tuchukue kinywaji.
Tuchukue kinywaji.
Tuongee tukifanya nini? Usimeze mate peke yake, meza kitu.
Kabisa. Hata Vibe Show.
Wacha kwanza.
Wacha pia mimi nijisikie na hii kinywaji yenu hapa ndani.
Bana mate
Unasema nitulize roho.
Bana mdomo isikauke bana.
Alafu bene pia unajua hii jua ya Bondo kwanza kuanzia Sega hadi Siaya Town. Jua acha kwa nipunguze kiu mtu wangu.
Anasema kuanzia Sega mpaka Siaya na waka.
Hii kiu ishi hii mwaka. Acha kwa
Na kutoka Busia mpaka Bondo ulipita senta gani gani na gani ukafika Bondo? Senta ya kwanza.
Senta ya kwanza lilianzia Mundika, ndio senta kubwa hapa Busia. Kutoka Mundika tukafika Matayos, watu walishuhudia. Kutoka Matayos tukaingia Bumala. Kutoka Bumala tukaingia Sega. Kutoka Sega tukaingia wapi inaitwa sijui kuna majina tu hapo tofauti mpaka ukifika Yala sijui wapi wapi Rangala kila mahali.
Ulipita mpaka River Yala?
Hadi River Yala tulikanyaga, River Nzoia tulipita.
Yaani tulipita kila river unasikianga hapa Kenya.
Na mbona hujasema Lake Suo ya Busia?
Suo pia tulipita, Yala, Suo, Nzoia yote tulipita. Na hadi polisi wa Suo pale, big up bana, walisema bana Chokora tunakubig up. Na hadi polisi wenye wako Ugunja pale tunasema big up bana, nyinyi mnafanya kazi fiti.
Unamaanisha Mapolisi walisema wako lunch ndio hii.
Polisi walinipatia lunch mtu wangu.
Walai.
Aya, nilikula lunch ya mafande hapo hivyo pale Ugunja na pale Osuo, nilikula lunch.
Sasa mafande walifanya kazi nzuri.
Walifanya kazi fiti. Hao mafande bana, at least mkipita hapo mnawachiaga hata pia juu pia wanatusupport.
Kitu si ndio? Sawa. Na so ulijiprepare aje before hiyo safari yako?
Hiyo safari kitu ya kwanza mimi nilipanga kimimi, nikakuwa na mimi kimimi, lakini kulingana na vile supporters walikuwa na mimi, Brai, siwezi kudanganya, ama supporters walinipush sana hadi nikalipa nyumba ya vijana wangu walilala, nikalipa lunch, nikalipa breakfast, nikalipa supper, hadi hizo nyumba zenye tulala mara mbili yote mafans ndio walilipa.
Mafans.
Mafans wangu kuanzia Lion Family, kuanzia Chikuze President, kuanzia Buya.
Hebu kwanza hebu kwanza hebu kwanza hebu kwanza ambia mafans kitu kwanza.
Yaani kwanza kitu mimi naambia mafans, asante sana bana. Hiyo safari ilikuwa rahisi, lakini through nyinyi mimi nilifaulu na nikafika kwa kaburi ya Raila Amolo Odinga. Bana, nyinyi mlikuwa mnatutumia pale za maji, mnatumia pale za kulala, za kukula, za kufanya nini. Kile sisi tulisema venye mnatusupport ndio sisi tutapush mpaka tutajipush mpaka tufike Bondo.
Tufike Bondo.
Na ndio maana tulifika Bondo.
Na hapa Busia viongozi wa gani walisimama na wewe kwa hiyo safari yako?
Kiongozi mnasimama mimi maybe Chikuze.
Peke yake.
Hao wengine ni content creator wenzangu.
Ambia Chikuze kitu.
Youth President kupitia Buya Buya, kupitia Guzman Party, kupitia Starehe Funny Boy, yaani watu wote Lion Family Alante huko bana, mimi nasema asante sana bana guys, mlinisupport hadi vile nilifika Bondo. Hiyo support yenyu ndio ilifanya hadi at least nilifika nikatuma tribute yangu ya maana kwa baba.
Ilifanya ukafika Bondo. Kwa baba.
Eh.
Na hii safari ndio safari yako ya kwanza ama umewahi kuwa na safari nyingine kama hii ya kutembea?
Sijai kuwa na safari kwanza. Unaona hii mguu? Hii mguu yangu inakuwa na shida. Nilikuwa nacheza ball kitambo na nikapigwa nikaumia kidogo. Mambo ya mpira tu.
Mambo ya mpira.
So sikuwa sure kama manage hii safari.
Uko sure utafika?
Sikuwa sure.
Huh?
Even they can prove. Unaona hii mguu? Mimi hata nionyeshe mafans ndio mimi ni ile sana longi.
Mvaa longi.
Ningewaonyesha. Mguu hii nikikuonyesha imeshafura hadi sasa hivi tunaongea hii.
Lakini itapona.
Imefura. Itapona.
Na ni changamoto gani kubwa ulikumbana nayo wakati ulikuwa kwa msafara kwenda Bondo?
Changamoto zipo. Kitu ya kwanza vijana walichoka. Hatuna first aid kit.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Hatuna ambulance vile tulisema. Lakini vijana bana wamechoka, mguu imeganda, lakini na mwenye anahudumia mwenzake ni mgonjwa.
Na lazima wafike.
Sasa ilibidi tu mtu wangu. Hata hizo ni changamoto tulipitia, tukafika Ugunja pale, tumefika saa 3, hatujui tutachukua wapi nyumba. But Mungu alifungua tu njia. Otherwise changamoto ni mob. Mvua ilitutwanga, wenye waliona mvua waliona.
Mvua iliwapiga.
Mvua ilitupiga almost 30 kilometers ya kutembea Kwa mvua tu mpaka vile tulifika Bondo.
Kwa mvua tu.
Na mimi nasema big up hiyo wish. I think kuna majamaa walikuwa na wish hapo, walikuwa na support, walikuwa na at least hiyo wish ilikuwa inatusupport. Inatusupport. Tukifika kila center lazima itakuja itupe maji, ituboost. Mpaka vile tulifika.
So inamaanisha majamaa tu walijitokezea kusupport.
Watu magari nazo zilikuwa zinatokea kunisupport. Unasikia gari imefika nini nini Chokora, unaona confirm kweli Chokora anatembea.
Ni Chokora wa Busia. Na mwili yako ilijiathiri aje kwa hiyo safari ya kwenda mpaka Bondo?
Mwili yangu mpaka sasa hivi siwezi tembea kilomita mingi. Na kwa sasa kwanza ule mwenye mnaita Hero. Hero ni mgonjwa lakini otherwise atakuwa tu sawa, msijali.
Hebu kwanza hebu Hero ni nani kwanza?
Hero. Ni huyo dem, tulikuwa tunamwa
Usiseme Hero ni huyo dem. Hero ni bibi yako.
Okay, bibi yangu.
Mbona?
Bibi yangu, unaona bibi yangu. Ya Brian. Bibi yangu bana nilisupport si ati nini. Kwa sababu nilikuwa namwambia panda gari, anasema nipanda nini na niko sawa. Nipanda nini na niko sawa. Hadi nikianguka chini ananiambia amuka twende booster. Booster ilikuwa mbali lakini ananiambia ng'ang'ana ufike kwenye Booster ndio zilikuwa zinatupea morali.
Na booster ndio ile tu pale. Ndio ile.
Unaona booster mbali lakini unasema tung'ang'ane tufike kwenye booster.
Lakini nakula tufike kwa ile booster. Na kuna niliona wife wako na mimba. Alimanage aje kutembea Busia mpaka Bondo?
Ule ni shujaa.
Eh?
Ule ni shujaa kabisa. Hata mimba yake ya kwanza alishaipata ajali lakini haikutoka. So kuna day tulipata ajali pale Mundika. Not Mundika Matayos, gari ilianguka Trans County. So dem alishaanza kuwa shujaa kuanzia kitambo. Na ndio maana mimi nilikuwa namuaminia. Na alitembea na mimba yake hiyo hadi mpaka venye alifika.
Alifika. Na watu nilikutana huko barabara walikuwa wana Wanakushangaa ama wanakusaidia kwa hiyo safari ya kwenda Bondo?
Kitu ya safari, unaona siku ya kwanza, safari ya kwanza watu walikuwa wanashinda hao wendawazimu ni akina nani. Siku ya pili hiyo sasa walikuwa washajua hawa ni akina nani. Sasa tulikuwa nafika kwa njia, magari zinasimama zinatugotea, watu wanatugotea, watoto wanatugotea, wazazi wanatugotea, mabodaboda wa stage wanatugotea, wanatuitia za chai. At least tulikuwa tunapata nguvu ingine yani ya kuendelea kufika hadi kwa baba. Nguvu ile tulipata.
Na kuna tukio lolote la kushangaza lilitokea hapo kwa barabara?
Cha kushangaza ni hapo Ugunja, kusema kweli mimi sikushuhudia, lakini huyo demu alishuhudia. Kuna mtu alikufa Ugunja, alipigwa na aligonga hapo na gari, Ajali ziligongana, na hiyo situation ya watu wa Ugunja wanajua story.
Oh, ajali.
Tulifikanga hivi kama wanatoa mwili. Hiyo ndio kitu ilinishtua, nikasema ah, life is too short.
Na ongea ongea tu.
Na Yeah, sasa ndio hiyo tu changamoto ya tulipitia ni pia kukutana na ugonjwa watu akikufa, hiyo ni ajali. Na by the way pia kwa njia tunakuwa chonjo, sababu pia wenye wanaendesha kwa manjia hizo watu pia waendeshi gari vizuri.
Vizuri. Alafu barabara pia kuna mambo mingi.
Nimeshashuhudia. Watu wako na haraka nini kidogo, akikufa ati kuna shida. Otherwise tu maintain bana at least traffic law na tutaishi vizuri.
Na ni nini au nani alikuwa anakumotivate wakati wa safari?
Guzman Party, Lion Alanti, yaani mbogi yangu ya Lion yote, mbogi yangu ya Lion.
Kwanza niliona by the way, niliona ulitoka na Guzman but hakufika mwisho. Shida ilikuwa nini?
Guzman angekuwa na uwezo wa kufika mwisho, lakini alikuwa na shughuli fulani ya mtoto wake kwa shule, ndio maana alikuja akabaki mahali at least arudi. Lakini Guzman alikanyaga na mimi hadi Mundika. Big up Guzman.
Na ulijifunza nini kuhusu hii safari kupitia? Ulijifunza nini? Yaani ulijifunza nini kutokana na hii safari yako ya kwenda Bondo?
Nilijifunza mingi. Kitu ya kwanza nilijifunza kupitia mimi kila kitu kinawezekana. As long as umejipa moyo, umejiamini, kwa sababu mimi pia safari ya Bondo ilifika time nikajiuliza, Chokora, mimi venye siku imefika hivi niende blackout mneti ama nifanye nini?
Umejiamini.
Kwa sababu safari ya Bondo kweli nikiangalia kwa Google Map si jokes, si jokes, lakini nikasema mbona nisijikaze tu kama mwanaume, na nishaambia mafans wangu, na kando na hiyo Raila Amolo Odinga alikuwa anajitolea kwa sababu yetu, mbona mimi nisijitolee?
Mbona kwa sababu ya Raila.
Na nikaita vijana nikawaambia anybody mwenye anataka kuwa free, hii ni kitu iko willing, si kusema ati lazima ukuje, ilikuwa willing kwenda na watu walitokea, vijana walikuwa wanatokea hadi venye tulikutana na vijana sita au yani wa vijana tano plus na mimi tukakuwa si bas no, tukakuwa sita tu wote.
Ati unachagua mtu mtu tu yoyote. Sita plus Empress mkakuwa saba ama total.
Total tulikuwa sita kwa hiyo safari na hao vijana walitokea na walijikaza hadi venye tulifika, na mimi sikujua hata hao vijana tutaenda nao. Safari yangu nilipanga na vijana tofauti na safari yangu tulienda na vijana tofauti.
Ndio maana wanasemanga mtu wa kwenyu anaweza kosa kusaidia na jirani akusaidia, sababu hao watu walipanga nao ni kama watu wa nyumbani.
Ni ukweli. Wengi sana nilipanga nao, lakini sasa wenye tumeenda nao ni different, hata wezi wajui.
Lakini uzuri ili go through.
Ili go through na tulifika kwa kaburi ya Raila.
Na ungependa watu wajifunze nini kupitia safari yako?
Sisi mimi
Endelea tu.
Mimi kama Chokora wa Busia, first thing na represent Busia County. Kitu ya pili, tujifunze kusapotiana. Hii dunia tupo tu. Unaona kitu mimi najua ni as long as wewe unatafuta pesa unakosa kusupport mwenzako, ujui kesho utakufa lini. Kitu ya kwanza. Tuseme tu kukufa, juu kufa iko.
Kila mtu kufa.
Sasa guys tusapotiane, tusaidiane kwa sababu hata mimi Mungu akinipea fedha sahi, kuna shida mingi sana tunafaa tusolve hii Busia. Hospitali kuna ugonjwa, so kuna vitu kama hizo tunafaa tufanye. Hospitali yetu kama Busia County tuko na shida.
Madawa hakuna.
Hata uliona juzi gavana ametembea na mguu.
Niliona gavana alitembea hapa.
Juu shida imezidi. So guys bana, tuzidi kuangalia vitu support. Hata mimi usipo support. Tuangalie vitu tuta join sisi kwa sisi group as a Busia content creators na tufanye shughuli yetu kama Busia. Si lazima tuangalie waheshimiwa, tuangalie viongozi. Ndio unaweza enda kuchagua kiongozi, lakini mchague uache enda kule pesa, lakini sisi tutafanya kazi kwa ground.
Akule pesa. Na vile sasa ulifika Bondo, uliland Bondo kwa boma ya baba, ulijihisi aje sasa?
Kitu ya kwanza, ushaona umeshtuka, hata uamini. Kwanza tulipotea, changamoto ni mingi. Tulifika kwanza Siaya Town, tukaenda Diboro. Boro na unajua ni distance kama kutoka hapa hadi Bumala. Tena ikabidi tukarudi nyuma.
Tayari mmeshapotea distance kutoka hapa mpaka Bumala.
Hiyo ilipotea kama simu imezima na tukuwa na simu ya Google Map.
Google Map.
Tumebaki na simu ya live peke yake. So tukasema tu ni njia, na unajua tulikuwa tunataka kuuliza, juu kuuliza sana inaleta pia shida. Ukiuliza wanakuambia huku.
Mtu anaweza kudanganya.
Tukasema tu sasa juu Google Map imepotea, acha tufuate tu juu tunaona tu ni ya Bondo. Mtu wangu tulienda hadi Boro, tena tukarudi, hiyo ni distance, tena ikatuwestia time, ndio tukakanyaga hadi Bondo.
Otherwise safari naye iko na mambo mingi.
Na vile ulifika kwa boma ya baba sasa.
Boma ya baba.
Familia ilikupokea aje huko basi sasa ulifika kwa
Kitu ya kwanza mi nasema asante juu nilifika kama wamejua nimefika. Walisema tumeonanga wewe media sana lakini hatujui kama utafika hapa. Otherwise nilifika, wakatufungulia gate na wakaanza kutembeza wenyewe, wakatukaribisha hadi tukakunywa chai na chapati. Tulikunywa chai na chapati kwa Raila Amolo Odinga. Tulikunywa na tukakaa chini na tukatembezwa tukakaribishwa. Hata kama tulikuwa tumechoka, tulijikaza tukatembea ndani ya Raila.
Na unaweza sema nini kuhusu boma ya baba?
Boma baba ile ni museum. Na mi kitu naweza sema, siku moja pia at least Mungu akupea uongozi, akupea ni make sure unakuwa kama ile boma ya Ida ya Raila Amolo Odinga, ya Oginga Odinga ile. Ile boma iko ni museum. Ile boma watu wanaipenda. Ile boma ni home of blessings. Ukishafika tu hivi unakuwa na blessing. Wewe mwenyewe unasikia vizuri.
Hata namaanisha wewe sasa baraka zitakuwa.
Mimi nasema niko na baraka, mimi nasikia mzuri. Nasikia mzuri kabisa kwa sababu kitu ya kwanza pale ni home of blessings. Ukifika pale ukiona ile kaburi ya Raila hutaamini Raila alikufa. Hautaamini. Hadi usema sasa ati huyu ni Raila amelala hapa. Huyu ni Raila amezikwa. Bana mtu wangu nilifika pale machozi ikatoka. Nikalia. Nikalia kwa sababu sikuamini.
Niliona ulilia.
Sikuamini Raila amekufa bana. Lakini as long as umefika kwa Raila, hautaamini.
Mpaka ufika kwa kaburi. Utaona kaburi yenyewe huyu ashaenda.
Watu walikula mapera Raila Amolo Odinga yenye alipanda. Wewe kama hukukua, hukukuja. Kama hukukua hukukuja.
Kama uko hukuja.
Hata sote tulikula mapera mzuri sana ilitoka kwa Raila Amolo Odinga huko. Kanga Jaramogi. Watu walijibamba sana na mapera.
Na ni feedback gani unaweza tuletea huko? Yaani ni ujumbe gani unaweza tuletea kutoka kwa boma Raila Amolo Odinga kwa watu wa Busia? Mafunzo gani, in short, mafunzo gani unaweza peana watu wa Busia yenye ulilearn kutoka boma ya Raila Amolo Odinga huko Bondo?
Kitu ya kwanza wale watu wanatupokea, wale watu wako na pesa nyingi, hata nyinyi mnajua, lakini wametupokea sisi maskini. Mimi niliingia kwa Raila kama ni mchafu, walinipokea jinsi nilivyo, na wale watu wako na roho nzuri. So sijaijua mbona watu wa Busia hamtaki kusapotiana. Sometimes naangalia comment section na nasema ai sawa sababu hiyo ni mneti.
Hiyo ni mneti.
Otherwise watu wa Busia, My Busia people, tuzidi kusapotiana na tukipushiana, at least kila kitu itakuwa sawa kwa Busia.
Lazima watu waongee. Itakuwa sawa. Na wapi? Watu wa familia yako na marafiki zako waliposikia Chokora Busia anapanga safari ya kwenda Bondo na mguu, waliongeaje?
Hakuna mali amini. Hakuna mali amini, maana mimi niliposema ati nilisema naenda tarehe 3 mwezi wa 3 kwenda kuona Raila Amolo Odinga. Wakauliza unaenda aje? Nikasema naenda na mguu. Wakasema unajua Bondo? Wewe unajua Bondo wangu nasikianga.
Wewe unaongeanga
Mwisho kuona Bondo ni lini? Nikamwambia useme ukweli Bondo naye nilienda kitambo sana lakini sikuenda na mguu. Lakini Raila Amolo Odinga atanipa nguvu na
For the sake of baba ndafika Bondo na mguu.
Wakaniuliza wewe Raila anakujua? Wewe Raila anakujua? Nikasema lakini hiyo ni part of marafiki, si wote. Marafiki wengine walinipea motivation. Watu kama DJ Raizer, akina Alante.
Ngoja, kuna wale marafiki wenye wanaanza kudiscourage na kuna wale wenye walikuwa encourage. So hebu angalia wenye walikuwa encourage sana.
Wali encourage na kina waliniambia Chokora wetu ya kwanza tumejua ni mtu wa baba na wewe ni mtu ukisema unasemanga, we jaribu. Na wengi wao waliniambia jaribu tu mpaka mahali unaweza. Hata kama utafika ukunja wewe enda tu wewe tutakupush tu wewe ng'ang'ana, ukishachoka Chokora usizidi ru.
Wewe enda tu
Nikasema sawa. Lakini the moment nilipata support sana, wanakuja wakakuja wakakuja sana, support imekuwa mingi. Nikasema sasa siwezi rudi venye walisema. Naenda hadi Bondo kwa baba.
Hadi Bondo kwa baba.
Na ndio maana motivation yenyu bana, support yenyu ilifanya mimi nikafika. Akina Guzman, akina Lante venye nimesema, akina Chikuze yote Abuya nani.
Chikuze,
Hawa watu wote walinipush mtu wangu, hadi mzazi kutoka nyumbani. Mama yangu mwenyewe alinipush.
Madhe alituma kitu.
Akaniambia hii pesa mimi nakutumia, wewe kunywa nayo nini na umake sure uko salama. Na madhe alikuwa na wasiwasi mpaka vile nilirudi.
Lakini at least ulifika.
Nilifika.
Na kama sasa hivi ungeweza pata sponsor, ungependa kufanya safari kama hii tena hapa Busia?
Safari mingi na at least mashida pia ziko mingi hapa Busia. Kitu ya kwanza mimi nikipata sponsor, nanunua kamera, naanza kufanya sisi kwa sisi Busia. At least si lazima ukuwe unafanya content zitakuwa msijali, lakini about mambo ya kusaidiana hapa hivi tutasaidiana mpaka siku tunaenda mbinguni.
Mpaka tunaenda mbinguni.
Mimi niko na hiyo safari mingi, hata kwanza wenye wanataka kunijoin, niko napanga maneno mengine. Leo bado ilikuwa kionjo, hiyo ni mchezo tulikuwa nafanya. Bado mengi inakuja na hiyo ni kionjo.
I think this is the second time nimekuja hapa Vibe Show.
Hii mara pili.
Na ni ya kwanza nilikwambia, ile ya kwanza nilikuwa ndio naanza, nilikuwa na 100K followers, 100, 100, 100, yani 1K followers, Na nikasema bado najaribu na naanza na sita kuangusha.
1K followers. Bado unajaribu.
Brayo, mi nimesema sita kuangusha na bado hii ni kio na bado nitakuja mara tatu.
Ni kionjo. Eh?
Eh, hii ni ya pili, nitakuja mara tatu in the second thing.
So unasema ulitembea 80. Next una target 160.
Mlisema Eric Omondi alishindwa kufika Nairobi.
Eh?
Mlisema Eric Omondi alishindwa kutoka Busia hadi huku na mguu, lakini alipanda ambulance. Na tulisema hiyo yote, lakini anafanya kazi safi, lakini kupanda ambulance na alipanda. Lakini mimi hata nisipanda ambulance, nataka kwenda kumchukua Nairobi arudi Busia.
Na lakini mbona watu Eric Omondi pia alikuja Busia, si ndio? Na mbona watu wengi mpaka watu wa serikali ndio Eric Omondi alifandiwa na mpaka watu wa serikali, kuna watu wanamfund. Na mbona hapa Busia watu wa Busia at least vile ulirudi mbona wako Hawakuwa
Sasa si Eric Omondi ako na pesa. Sasa unajua mimi siwezi toa mtu kwake kwa nyumba akuja nikaribishe.
Ndio, Ah, ndio Eric Omondi ako na pesa, lakini kuna baadhi ya viongozi at least wanafanya nini? Wana motivate.
Kabisa.
Na mbona viongozi wa Busia sijui kijana kama wewe, unajua I think vile hata niliona Empress aliongelea kitu kama hiyo.
Waliongelea.
Chokora amerudi, hakunako watu wa serikali wenye at least wamejaribu ku
Lakini mi kitu naweza sema big up Empress wa Busia na hiyo yote kimi naweza sema mafans nyinyi mzidi kunisupport, nyinyi mnisupport, support yao wakae tuna nayo kwa sababu maybe tuseme but pia si too late, si late, si mapenzi, si late.
Si late.
Tunaweza sema chance kama wakam, lakini for now acha mimi nitegemee mafans wangu.
Sasa hiyo utegemee gava.
Ah, gava kama iwezi kusaidia hadi kwa safari, mimi ni vijana ngapi alitoka hapa Busia hadi Bondo bila hata support? Eh? Hiyo
Lakini mimi nilikuwa naona at least gava Busia bana wange.
Otherwise mimi kile nasema
Na vile ulirudi marafiki zako wagani walikupokea vizuri? Vile ulirudi kawe sasa umeland sasa marafiki wako walikaribisha aje sasa vile ulirudi sasa?
Pale Shivling nilikaribishwa na mama Shivling, wakanikaribisha fiti. Kufika hapo mbogi yangu ya Lion Family ilikuwa imeniambia pita direct tulete ukuja hapa. Na hao ndio familia nilitokea Lion Family na nilirudia Lion Family.
So umesema ulienda Busia tu Bondo.
Busia tu Bondo 80 kilometers.
Na Ukarudi.
Nikarudi. Na unajua kitu mimi nafaa nijue mafans wangu, nyinyi pia ni waongo. Mbona unidanganya kutoka Sega hadi kutoka Bumala hadi Ugunja ni 20 minutes. Aya, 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 ni mbaya. Bana tulitumia kutoka saa 8 mpaka Ugunja. Tulitoka saa not saa 8 kutoka Bumala mpaka Ugunja. Tulitoka saa 8 Bumala, tulifikanga Ugunja saa 2 Ya usiku.
Ya usiku.
Kwanza ya la pale tulifikanga saa 12 na nusu ikielekea saa 1. No, ya la Nzoia, Nzoia. Hapo Nzoia tu Ugunja. Haya, hiyo safari bana. Kwanza tulijivuruta. Vijana watamani kuruka ndani ya mtoni.
Na niliona ulikuwa umebeba gunia, ilikuwa na nini? Niliona umejipanga mpaka.
Gunia.
Kwanza niambia gunia ilikuumiza sana. Ile siku nilikuwa na town ukaniambia
Gunia, ona onyesha mafans. Unaona hii gunia?
Cameraman kama unaweza
Wale wenye wanasema chokora haukutembea. Gunia inaweza kuumiza hivi kama bado hukutembea. Hii ni gunia ilikuwa nimeweka mkono in the left hand huku. Gunia ilikuwa hivi. So guys, wewe mwenye unasema ati hukutembea, gunia inaweza kukata kama uko kwa gari. Gunia inaweza kukata. Baadaye hiyo gunia ilikuwa nimebeba manguo za watu wangu, sweta nini, kila kitu, viatu kama ulikuwa umebeba extra yote ilikuwa ndani ya gunia. Na mimi kama baba yao ndio nilibeba hizo gunia na hiyo vitu zao yote mpaka kwa baba, mpaka vilifika Bondo.
So in short hiyo gunia ilikuwa suitcase.
Ilikuwa suitcase.
Nguo zote, viatu nini hapo.
Suitcase.
Na kuoga ama
Kuoga. Tulifika lodging Ugunja.
Oh, mlichukua, oh, kile hapa kama dozi mlikuwa mnachukua lodging.
After Sasa yeye nakupea story. Kufika lodging Ugunja, wakakubali dem peke yake anaoga. Wanaume ilibidi tumelala. Ulishaamka asubuhi na uchovu na sasa utafanya nini? Wanasema ati maji imeisha na maji ibaki na msichana peke yake. So ilibidi dem peke yake ataoga.
Enyewe hata maji kama ibaki kidogo, itabidi tu dem ndio ameoga sababu madem.
Inamaanisha the next day ilikuwa tu jasho na uchovu kwa barabara. Mvua ilituosha. Mvua ya
Ulioshwa na Mungu.
Mungu. By the way, Mungu alituokolea juu kama sio Mungu kutunyeshea hatungefika hata Bondo. Juu sasa nyama imeshika, nini imeshikana kila mahali.
Mwili imeganda nini?
Mvua Ikatuosha ikaosha hadi manguo, ikawa sasa tuko sawa. Safari ikaendelea.
Mimi nafurahia sana bana, ulienda Bondo na umerudi salama.
Kabisa.
Na sisi kama watu wa Busia, na sisi pia kama Busia Vibe Show tumekupokea salama.
Kabisa.
Na tunasema najua bado kuna safari mingi.
Niko na mingi ya kufanya.
Na Mimi naweza kuambia kwa hii safari kama mtu hawezi kusupport kimfuko, kuna njia mingi za ku
Support.
So Chokora Busia kwa safari mingi amepanga. So majamaa Busia, msimame na Chokora Busia bana. Ona vile watu wasimama na Eric Omondi bana. Ukiona Chokora Busia ameweka hata namba yake. Hata 5 weka hapo.
Kabisa.
Hata 10, hata 50. At least jamaa aweze.
Otherwise, kando na hiyo niliambia watu nitapeleka njugu tamu na Chokora Busia kwa Mama Ida. Na venye nilisema guys, nilisema yes, bahati mbaya Mama Ida alikuwa ng'ambo US na angekuja hiyo saa singemngoja.
Ni yeye alionja. Lakini ndio familia
But kitu naweza sema, nyi pia mliona management ya Mama Ida ilitoka Poda Farm na ikaingia kwa boma kwa sababu yangu na ikapokea njugu tamu na Chokora wa Busia. So guys, be calm. Mambo mazuri na kama mimi bado sitawaangusha.
Mambo inakuja, si ndio? So watu wangu wa Busia, sisi tunafurahia sana. Tumeweza kuja Chokora Busia, tumeongea ongea hapo na yeye. So majamaa mngoje kazi, kazi inakuja kwa mtandao. Na muendelee kusupport pia, na pia msupport Chokora Busia. Chokora, tuko mwisho wa show. So nataka tu ambia yako majamaa kitu yenye kwa roho yako, yani kitu yenye ile kitu kwa roho yako na feel ni dhambi yako wananchi wa Busia.
Acha niwaambie guys, Chokora Busia hapa hivi tukimaliza vibe show hapa hivi at least tumefanya kwanza wewe kazi tunaweza kuambia kazi safi. Na the moment nilikuja hapa siku ya kwanza kazi yako imegrow. Unaona umepanda. Umepanda huko hivi kwa sababu ya support ya watu wa Busia.
Huku
Watu wa Busia wenye walizidi kunisupport akina Guzman wote nimewataja, siwezi wataja wote, Alate yote, Chikuze nani Abuya na wote. Nasema bana asanteni, na mi jambo langu la mwisho, nyinyi mzidi kutusupport. Na hiyo yenye nilikuwa nafanya ya baba, nilishatuma tribute yangu fit yenye ningefanya, mimi sikuwa na doa ya kupatia baba huko, lakini ilibidi nimetembea kwa sababu ya heshima. Otherwise mambo mengi inakuja. Nyinyi mzidi kunifollow pale kila platform, IG, Facebook, TikTok, yani kila mahali. Hata pia mko na namba yangu ya WhatsApp. Tutakuwa tuna
Waview status tu, waview hata kama tuongee lakini una view status.
Kabisa. Na kitu mimi naweza sema, siwezi waangusha, na hii bado ni kionjo tu.
Lakini bana, hebu ambia yako mpenzi wako kitu bana kwa safari.
Otherwise huyo dem anaitwa Mjulia Mjaka, pia mfike pale mnamfollow.
Hebu
Alafu kitu ya pili, acha tu azala tufanye huyo mchokora mdogo akuje akuwe mbigi kwenye
Sasa wewe panga tu, panga tu kwenye upange sasa hivi anza kwambia wife ako na mimba, organize baby shower.
Baby shower iko.
At least Nitakuja.
Hata nakualika. Niko na birthday fulani hivi mwezi wa tatu nilizaliwa mimi pia ni binadamu nilizaliwa.
Pin location.
Location ndapin na itakuwa birthday kubwa. Pamoja wani nataka watu wa Vibe Show wakuje Mwezi wa tumebakisha tarehe 10 pekee, tumebakisha tarehe ngapi?
Ma TikTok, pia ma TikTok wako Busia.
Siku 9.
Ni mwezi.
Oh, ni mwezi 18 March. So tumebakisha tu siku 9 ama 8 if I'm not wrong. Na mimi nataka watu wakuje wajibambe, mimi pia nilizaliwa.
Watu wajibambe,
Otherwise after hiyo kuna baby shower inakaa. Otherwise tuache yote Mungu atende.
Mungu, tuachie Mungu, Sawa kwa Busia.
Ndio hiyo sasa.
Bana msupport, sisi tunashukuru sana kwa support yenu pale kwa mtandao. Na pia pale kwa Busia County Youth Leader Mr. Chikuze. Tunasema asante sababu tunaona kazi unafanya pale town bana. Tumeona pale town imekuwa safi. Tumeona pale kulikuwa na sewage imeblock pale Pale Marachi.
Imeblock.
Nimeona Chikuze at least amesukuma. Kuna barabara imelonchiwa lami nafasi
Na hizo ndio baadhi ya kazi yenye sisi tunataka hapa Busia. Hatutaki ukuje utupe 500, tutakula 500 yako na tunaenda.
Alafu sasa nimeona tena Chikuze pia ni yako mayouth kazi. Walifagia kwa taupa kidogo.
Walifagia tawe ingawaji naye sawa tu.
Mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa, ni vizuri wanashughulikia. Alafu pia nimeona pia sasa hivi Busia at least mayouth wa Busia nafurahia sana wameanza kuja na sisi kwa sisi ya Busia. Mayouth wa Busia at least wameshafunguka akili, wanafanya kazi mzuri. So muendelee na hiyo roho, msupport watu wa Busia. Tusonge mbele, Busia pia kama Nairobi, si ndio? Ah, fiti.
Hata Nairobi wana swim.
Eh?
Nairobi sasa watu wana swim. Sisi Busia hapa tuko blessings. Hata thanks for the wanasemanga interview, Na thanks for welcoming me.
Interview.
Na asante, shukrani.
Can you speak English?
Even Look, even English we know.
Express yourself in English.
We can do English better than you.
You know how to speak English. Chokora.
Eh?
Wacha tumalize mambo yetu bana.
Ni mbaya.
At least leo bana. Kuja kwanza hapa.
Oh, bana, unajua Vibe Show hapa ndani ya Loud Pass.
Loud
Loud Pass. Ama inaitwa aje? Unajua jina tofauti. Ndani ya Loud Pass.
Where did you song?
Okay, I saw.
Where did you song?
Otherwise, big up for people of Bulanda.
Answer my question.
Big up for, okay, if I start, I'm song.
Where did you song? I saw where you song.
Otherwise, my people, big up Bulanda people, big up Burumba people, big up Marachi people, big up every people. Na tunasema here in Busia, we will maintain our Busia County. Busia County will never forgotten until we death. Ama wanasema nini?
Naona unajua kuspeak English. Mbona? Hebu sema loud rap.
Uliza Empress.
Eh?
Uliza Empress yake nilimchapia huko Uganda. English yake safi. Sijui kama ulicheck.
Nilicheki.
Ilikuwa mbaya.
Eh?
Hiyo ni mbaya.
Mlikuwa kwa studio ni nini?
Otherwise, unajua najaribu kutafuta jambo.
Recording ni Na kwanza wasanii wa Busia gani walikusupport kwa hiyo program yako kwanza?
Program yangu?
Wasanii, nilikuwa nimesahau kwa swali.
Kwa wasanii sikuona msanii mali support kwa shughuli yangu.
Lakini pengine pia walikuwa na ile roho kusaidia kitu unajua. Unajua sasa pia mfuko ndio bado.
Hatuna, ndio maana tunasemanga kila kitu tunaacha tunafanya, Mungu anaamua. Sasa maybe saja kupanga hivyo.
Sawa, tumefika mwisho wa show. Sawa.
Sawa, asante sana kwa kunialika mtu wangu.
Karibu.
Eh.